Kujua zaidi neno la Mungu kiundani, kiupana, na misingi yake itaweza kueleweka vizuri. Kwa hivyo jioni ya leo somo langu jioni ya leo nimeliweka hivi, ama nimeliita ya kwamba ni somo ambalo naliweka tu rahisi kabisa. Kwa kizungu wanasema the spirit of unbelief. Kwa Kiswahili tunaweza igeuza, kwa Kiswahili tuite roho ya kutokuamini. Amen. Kuna roho ya kutokuamini. Kwa hivyo hilo ndio somo langu jioni ya leo. Kwa hivyo nataka tuzungumzie sasa tujue kumbe kunaweza kuwa na roho ya kutoamini na kuna ama kwa kizungu tunaweza ita the spirit of unbelief. Naona roho ya kutoamini. Amen. Kwa hivyo kwa ajili ya muda wetu nataka tu tuende kwa utaratibu na ili ya kwamba tukapata kupata kitu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hivyo ukifungua nami katika kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6. Kitabu Waebrania 11, Hebrews chapter 11 verse 6. Nitasoma kwa jina la Yesu. Waebrania 11 mstari wa 6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen. Naona kwamba hapo nataka tuzungumzie roho ya kutokuamini. Kwa hivyo roho hii inafaa, tunajua kwamba kulingana Waebrania 11 mstari wa 6 tunaambia kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unaona, kama hauna imani hauwezi ukampendeza Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo itakuwa ni somo ambalo litakuwa Mungu ambaye atakuwezesha ili ya kwamba katika maisha yako uanze kutembea kwa imani, uanze kutenda mambo yako kwa imani, uanze kutenda mambo yako sasa kupitia nguvu za imani, ili ya kwamba ukaweze kuona ukuu kwenye maisha yako. Kwa hivyo tumeambia kwamba roho ya kutokuamini. Kwa hiyo roho ya kutokuamini inaweza ikamkamata mtu. Unaona, roho ya kutokuamini inaweza ikamkamata mtu na ikishakamata mtu ama na roho hii ya kutokuamini ikaishika mtu, utapata mtu hawezi akafikia mahali ama akaweza akapata vitu ambazo anaweza tarajia, ama hawezi akasonga kwenye hatima yake, ama hawezi akamiliki vitu za kwake, ikiwa ya kwamba ako na roho ya kutokuamini. Lakini tunaona kwamba hebu tusome katika kitabu ya Ibrania hiyo mlango wa pili, mlango wa 3, Hebrews, Waibrania 3 mstari wa 12. Hebrews chapter 3 verse 12. Itasoma kwa jina la Yesu. Waibrania 3 mstari ule wa 10 na Waibrania 3 mstari wa 12 nasema hivi: angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Unaona? Paulo tunamwona katika Waebrania 3:12 anasema kwamba angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini, wa kujitenga na Mungu aliye hai. Unaona, kuna moyo wa kutokuamini inaweza kamata mtu, na moyo wa kutokuamini ukishakamata mtu, mtu huyu tumeambia katika Waebrania mlango wa 11 mstari wa 6, roho ya kutokuamini ikimkamata mtu hawezi, Mungu hawezi akapendezwa nawe, kwa sababu uko na roho ya kutokuamini. Ukikaa na roho ya kutokuamini hauwezi ukasonga, Mungu hawezi akafanya kazi pamoja na wewe. Lakini jioni ya leo najua kwamba tutapata neema kubwa Ya kuwa na watu wa imani na watu wa kutenda mambo makubwa, kwa sababu tujione leo kama tulikuwa tumewekea vizuizi tusije tukaamini, tukawekea vizuizi kwenye imani yetu, tutaondoa jioni ya leo ili ya kwamba watu wakae kwenye maisha ya kuweza kumwamini Mungu na mambo ya kutenda mambo makuu. Kwa hiyo mstari wa mlango wa 3 mstari wa 12 tumeambiwa Waibrania, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu. Unaona, ni moyo mbovu wa kutokuamini, kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kuna watu ambao wanaweza kuwa na moyo mbovu. Moyo mbovu umefananishwa na watu wasioamini. Kwa hivyo watu ambao wameweka imani yao kando, hawaamini Mungu, hata wanasikia Mungu yuko, Mungu hayupo, Mungu anaweza tenda makuu, hawaamini kabisa, hawaamini hata hawatarajii kabisa Mungu anaweza akatenda Mungu mambo makubwa. Lakini hapo tunaambia kwamba Paulo anawasia kwamba pasiwepo mtu ambaye ako na moyo mbovu, na moyo mbovu huu ni moyo wa kuweza kutomwamini Mungu. Kwa hivyo tukiendelea kusoma hiyo mstari wa 13, tunaendelea tu mstari kadhaa ili ya kwamba tusonge mbele. Mstari wa 13 inasema hivi: lakini mwonyeni kila siku maadamu iitwapo leo, hii mmoja wenu asifanywe mgumu wa udanganyifu wa dhambi, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa, ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa. Tena ni akina nani aliyowaambia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hii ni habari ya wana wa Israeli. Hawa ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli tunaona kwamba hawa wanatoka, wameahidiwa nchi ya maziwa na asali, lakini sasa wako katika safari ya kuweza kwenda Kanaani. Kwenye kwenda Kanaani kule wanaongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Kwa hiyo kwenye safari hii kumbe kuna jambo ambalo linahitajika kwenye safari ya kwenye kutoka Misri kwenda Kanaani. Kwenye safari hii inahitaji wawe watu wa imani, wawe watu ambao wameweza kushika kuwa na nguvu za imani. Lakini sasa unaona kwamba wametoka katika Misri, tunaona kwamba jambo la kwanza wamekosa imani kabisa. Na ile kwenye kukosa imani yao, kwenye kuenenda kwenye safari, kwenye jangwa, unaona kwamba jambo la kwanza waliweza kumkasirisha Mungu, kwa sababu aliangalia mioyo yao, anaona kwamba hawa hawana imani, hawana hata imani nami, hawaniamini. Hata nikiwaambia tufanye hivi ama tuendeni hivi, hawatendi. Kwa sababu gani? Mioyo imekuwa migumu, wamekosa kuwa na imani, kwa sababu Mungu akakuja akamkasirisha Mungu. Na jambo la pili tunaona kwamba walikosa imani wakamkasirisha Mungu. Nyingine tunaona kwamba waliweza kumchukisha Mungu kwa kuweza kukosa imani, na ndio maana tunaona kwamba wengi hawakuweza kufika katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ndio maana unaona mizoga ikatapakatapaa kwenye jangwa, kwa sababu watu hawa walikuwa kizuizi kikubwa kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa kukosa kuamini tu ya kwamba Mungu anaweza akatenda. Na Mungu ameahidi ya kwamba tunapoenda na njia hii hakika tutafika. Wakati kikiumana, wakati nafika mazingira magumu, hapo ndipo Mungu anapoonekana. Lakini wao wanaamini tu mazingira yao, wanaamini tu hali zao, wanaamini tu, yani mtu anaona tu kwamba yani hawezi weka imani yake kwa Mungu, anaona kwamba hii maisha ambayo tunaishi sasa, maisha haya ndio tumaini tu langu, lakini anakosa kuweka imani yake kwa Mungu. Anaona maisha ambayo naishi ya leo kuna uwezekano wa kuweza kuishi maisha tofauti na maisha ambayo unaishi sasa. Kwa hivyo nakwambia ukaweze kutoa mafikira zako kwa hali ambazo unazozipitia, kwa mazingira ambazo umeweza kujiwekea. Unaona, kuna mazingira inaweza kuwa inakukumba wewe, imekudharau. Mazingira yale yanakuambia kwamba kwa maisha yale yanakuambia hautaendesha gari, maisha yale yanakuambia kwamba hautafanikiwa, hautaoleka ama hautaoa, inakuambia hautaweza kusafiri. Mazingira yale yanakuambia hivyo, lakini Mungu Jioni leo Mungu anasema ya kwamba pasipo imani hauwezi ukampendeza, na pasipo imani hauwezi ukatembea pamoja na yeye. Maana wana wa Israeli tunaona ya kwamba mizoga ikatapakaa kwenye jangwa kwa sababu ya kutokuamini ukuu wa Mungu, kutokuamini neno la Mungu. Hebu tusome Waebrania 11 hiyo ambayo tuone sasa imani. Mungu, hata mtu anaweza fikiria kuona imani, anaona imani ni jambo lingine geni sana, na nataka kuambia imani si jambo na kudefine imani, najua kwamba tunajua kwamba imani, basi mstari wa 11, mlango wa 11 mstari wa kwanza inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaona, imani tu ni wewe kusema mambo yasiyoonekana yanaweza tokea. Vile unavyojiona sasa, unaweza vile unavyojiona sasa, usijiseme uko hivyo hivyo, lakini kuna maisha ambayo yanakuja pale mbele, kuna mambo ambayo unaweza fanya pale mbeleni, na maisha hayo yanadipendi sana ama yanahusika sana kwa viwango vyako kwa sasa. Utakavyonena, utakavyosema, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo tunaambia kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani sana sana kueleza sana, hebu tuone mtu mmoja tu ambaye kwa mstari wa 7 ule Waebrania 11 mstari wa 7 inasema hivi: kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Unaona, huyu ni Nuhu. Yeye alionywa tu akaambia kwamba Nuhu, kutakuja kuwa na gharika, watu wataangamia. Kwa hivyo na maji itapakaa manyumba nini, maji itajaa na itatambaa popote pale. Lakini naona kwamba na tunaambia kwamba Nuhu yeye ameonywa tu, na kwenye kupitia kusikiliza neno la Mungu, kwenye kuonywa yeye ameonywa tu, yeye akashika nguvu za imani, akashika nguvu za imani akasema hapa nitaamini vile neno la Mungu ambalo nimesema ya kwamba nimejua, nimeonywa licha wakati ule kama kulikuwa na kiangazi, kama vile jua imewaka, ukiangalia hata huoni dalili zote za mvua, lakini yeye ameonywa tu, ameambia kwamba wakati utakuja kutakuwa na maji itatanda dunia mzima, lakini hakuna mtu atakayesaidia. Lakini wewe unataka ukaweze kunijengea safina. Nuhu simama akasema, akaamini yale ambayo alikuwa ameambiwa. Yeye aliambiwa tu ya kwamba aliamini kile alichoambia ya kwamba dunia itaweza kuwa na maji. Yeye akaamini akasema kwamba kulingana vile nimesema nitafanya hivyo, na ndio mwisho tunaona kwamba akakuja na akajenga ile safina. Kwenye kujenga safina hajaijenga sababu ameona vile maji ipo, amejenga kwa sababu kuna siku itakuja kutokea maji ambayo itaweza kumaliza watu, lakini akasimama na imani kwa kuweza kutenda mambo ambayo hayakuwa yanaonekana wakati ule, lakini mambo ambayo yatakayotokea mbeleni, na akasimama na imani. Na mtu mwingine ambaye tunaweza muona ni nani? Ibrahimu. Ibrahimu, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahala pale atakapopata kwa urithi, akatoka asijue aendako. Unaona, yeye ameamini tu. Mungu akakuja akakutana na Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, ondoka uende katika nchi ambayo nitakapokuonyesha. Akaondoka akaenda, hajui ni wapi anaenda, hajui kwa nani. Yeye jambo tu ni kuamini yale mambo ambayo ameweza kuyasikia tu, akaitilia mkazo akasema nitaenda, na kuenenda kule akaenda, na akapata mafanikio na akaweza kukaa kwenye maisha ambayo Mungu aliweza kuyatarajia. Kwa hivyo nataka tusome tu ndio uangalie vile hakika vile wana wa Israeli waliweza kuangamia jangwani katika kitabu cha Zaburi 95. Ndio walizungumza roho ya kutokuamini vile inavyoangamiza watu. Ukisoma katika Zaburi 95, 95, Zaburi 95, alafu hapo ndio utaona mstari kuanzia 7 mpaka 11. 95, 95, 7, 7 to 11. Tasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo Nijaribu hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Mstari wa 10. Mstari wa 10, miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Unaona, hawa ile story ambao wale Waisraeli wanatoka utumwani wanaenda kwenye nchi ya Kanaani. Lakini mstari wa 10 nataka kutilia maanani kabisa. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile. Nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Kwa hivyo kama sisi tunataka tukakae kwenye maisha ya raha na Mungu, lazima tukae watu wa imani. Lazima ile roho ambayo kutomwamini Mungu ituondokee, ile roho ya kutokuamini mambo makubwa, mambo yanaweza badilika, roho ya kutokuamini ikituondokea, hakika tutaanza kutembea na Mungu kwenye maisha ya raha. Maisha ya raha, mtu ambaye anakaa kwenye imani. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ukiwa tuna imani ndogo tu kama mbegu ya haradali utaweza kuhamisha milima. Unaona? Mungu anataka tu imani kwako ndio ukaweze kukaa na Mungu kwenye na raha, ukae na raha pamoja na Mungu. Lazima ukae mtu wa kuweza kukaa na kuweza kumwamini Mungu. Kwa hivyo watu ambao hawana imani, wale watu ambao wamekamatwa na ile roho ya kutomwamini, unaona kwamba watu hawa ni watu ambao wanakaa kwenye hali ya kuweza kumfanya Mungu kuhuzunika kila mara. Kila mara Mungu anahuzunika nao, na Mungu anashangaa, huyu mtu nimemwokoa, ndio nimemwokoa, lakini hatembei na imani, hatembei na imani, anaendelea tu kivyake, anaendelea tu kwa uwezo wake. Yeye anaona tu mazingira, yeye anaamini mazingira inavyosema. Mazingira ikisema hey, kunanyesha, basi yeye anaamini kwamba kumbe sasa kunanyesha. Mazingira ikisema leo ni wakati wa jua, yeye anasema hey, ni wakati wa jua. Lakini Mungu anakuambia jioni leo anasema kwamba ukiwa na imani, sisi ambao tumeokoka tunajua kwamba kazi yetu ni kuweza kuumba mambo ama kuweza kuumba vitu zitaweza kutokea. Kwa hivyo kama hali zinaweza kuwa hali zimekuwa ngumu, hali ambazo hazieleweki, mahali pale ambapo huoni hapawezi kutokea jambo, mahali ambapo uwezo hauwezi ukatokelezea, mahali ambapo hauoni jambo ambalo hapa linawezekana, hapo na wewe unaweza kusema kwa hali hii ngumu ama kwa hali hii tata, mimi nataka kwenye hali hii na igeuza, kwa sababu sasa kwa mfano tunaambia kwamba ni jua kali, lakini kwa uwezo wangu na kwa nguvu zangu na kwa nguvu za imani ambazo niko nazo, najua kwamba kunaweza kunyesha. Licha kwamba naambia kwamba nimekaa kwenye hali ambayo ngumu, inaweza kuwa ni hali ya magonjwa, hali ya matatizo. Wewe unaangalia hali yako, unaona hali hii mimi sitakai toka, ama unaangalia njia, hauoni mahali pa kutokea. Lakini ukishika tu nguvu za imani, ukishika tu uwezo wa imani, ukishika uwezo wa imani, hali ile unaweza ukatoka, hali ile unaweza ukatoka kwenye hali ngumu, hali ambayo imekukamata, hali ambayo imekukaba. Ni mazingira ambayo yanasema kwamba unaangalia kutoka kwa familia, unaangalia kutokea wapi mwanzo wako, unaangalia hata mpaka unapita mbele yako, unaona kwamba mimi sitakai kufanikiwa, unaona kwamba mimi sitakai hata sioni hata njia ya kuweza kufanikiwa. Kwa sababu hiyo ndio ni kwa sababu kuna kizuizi ambacho umeweza kuwekewa, kizuizi cha kutoweza kuamini. Lakini ukifunguliwa ukakuwa na roho ya kuweza kuamini, ukaweza kumwamini Mungu, utaanza kuona mambo makubwa yanatendeka, utaanza kuumba sasa mambo kwenye hali ngumu, unaanza kuweka mambo inakuwa rahisi. Bali mambo yako magumu, unaanza mambo kuwa bali situation ambazo ziko tight, unafanya kuwa zinakuwa loose. Labda tuangalie tu mtu mmoja katika kitabu cha Warumi, Romans chapter 4. Soma pale Warumi, Romans chapter 4 17 to 21. Romans chapter 4 verse 17. Romans chapter 4 mstari wa 17 inasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu Mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyo kuwako kana kwamba yamekuwako. Mstari wa 18, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa amekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Mstari wa 21 nitairudia. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Unaona, Ibrahimu ameahidiwa wewe utakuwa baba wa mataifa. Na kwenye ile mazingira ambayo anaahidiwa mambo haya, yeye haoni njia, lakini jambo ambalo liweza kumtia nguvu na kumpea uwezo ni ile tu kuweza kuwa na nguvu za kuweza kuamini, ni kuondoa ile ya kutokuamini. Kama angeangalia mazingira yanasema namna gani, ile hali yake inasema ya kwamba kwa miaka hii hapa hawezi kutokea mtoto, kwa hali hii ama kwa situation hii mimi siwezi nikapata mtoto. Kwa hivyo kama angeshikilia pale mahali pale, hapangekuwa sasa, hapangekuwa angeitwa baba wa mataifa. Lakini yeye alisema, anasema ya kwamba, hebu turudie mstari huu ambao unasema mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini ahadi. Yeye aliona ahadi ya Mungu, yeye alisimama na msimamo ambao unasema namna gani? Hili neno la Mungu ambalo limenenwa ni juu yangu. Kwa hiyo yeye akasimama kwenye ahadi za Mungu, na ahadi ambayo anasema kwamba utakuwa, ni neno moja limekuja tu kwa Ibrahimu nakwambia utakuwa baba wa mataifa. Lakini mazingira inasema, mazingira kwake Ibrahimu anaona hali ile, anasema kwamba hali hii haiwezekani, hali hii haiwezekani. Lakini akaangalia akasema kwamba nitasimama tu na ahadi za Bwana, nitasimama kwenye ahadi ya Bwana ambaye ana ahadi ya Bwana ikakuja ikatimia. Ndio mstari wa 21 anasema, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Unaona, alisimama akijua kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya yote aliyoahidi. Na sisi mahali hapa kila mmoja ana ahadi kwa Bwana. Kila mmoja ako na ahadi. Hata kwa mfano unaona kwamba tunaweka maagano. Na unapata kwa mwingine amekosa hata kuweka agano ama haamini hata agano ambalo ameweza kuweka na Mungu inaweza ikatokea. Wewe nataka nikwambie tu, simama kwenye msimamo wako tu ya kwamba ukisimama kwenye msimamo wako tu, mimi Mungu ni yule ambaye aliyekuwa anaweka maagano na watu wake, na yeye palipofika wakati kama hali ngumu imewafikia, Mungu aliweza kukumbuka agano aliyokuwa amefanya na watu wake. Na kama alikuwa anakumbuka agano lile, Mungu alikuwa anakuja anasema, anatoa suluhisho kwa ajili ya watu wake. Kwa hivyo unaona kwamba ni kusimama kwenye ahadi za Mungu, na ahadi za Mungu ziko amina na ziko kweli, na lazima zikaweza kutimia. Kama vile Ibrahimu tunaona kwamba yeye alisimama kwenye ahadi za Mungu na ahadi ile alijua ahadi za Bwana lazima zitaweza kutokea, na ndio tunaona kwamba mwishowe zilikuja zikatokea, na Ibrahimu akaitwa sasa baba wa mataifa, na ndio sisi sasa tukaweza kutokelezea kwenye uzao ule sasa. Kwa hivyo ukiwa na mtu mwenye imani, mtu mwenye imani ni mtu ambaye ni lazima uwe mtu ambao uwe mtu wa kusema. Uwe mtu wa kuweza kusema, lakini unachokisema lazima kinakuja kutokea. Usiwe tu mtu wa kusikiliza tu. Ndio imani huwa inakuja kwa kwenye kusikiliza neno la Mungu. Na wakati unasikiliza neno la Mungu kuna vile linalokujenga ndani yako. Unasikiliza neno hili, tumeona katika Waebrania 11 pale Ibrahimu, Nuhu aliweza tu kuonywa, ameambiwa tu wewe jenga safina kwa sababu kutakuwa na gharika ambayo itakayesomba watu kwenye dunia. Yeye aliamini tu hivyo. Na sisi kukiwa kwenye kutembea kwenye imani ni lazima tukaweze kukaa, kuweza kuwa watu wa kusema na kuweza kufanya ile jambo ambalo na kuliamini ile jambo ambalo limesha neno juu ya maisha yako. Kwa hivyo ukiliamini jambo hili Itakuja kutendeka juu ya maisha yako, itakuja kutokelezea. Kwa hivyo ndio maana unaona kwamba imani huja kwenye kusikiliza neno la Mungu. Wakati unasikiliza neno la Mungu, unasikiliza neno la Mungu, kuna kitu inakuja inajenga ndani yako, inajenga ndani yako. Wakati inakuja kujenga ndani yako, na wewe unakuwa mtu wa kwanza kuongea sasa. Unaanza kuwa mtu wa kusema lile neno, unaanza kusema, unaanza kusema mimi nitakuwa hivi, mimi sitakuwa mtu wa kuonewa. Lazima unakaa kwenye hali ya kwanza kukataa. Unasema hali hizi za kwangu, hali hii mimi si ya kwangu, mimi lazima nifanikiwe, lazima mimi nikae kwenye maisha mazuri, nikae kwenye maisha ya kumpendeza Mungu. Lazima mimi si mtu wa kuzuiliwa. Lazima uanze kukataa. Kama unaona kwamba hautaweza kuendesha gari, lazima sahihi uanze kusema kwamba mimi lazima nitakuwa naendesha gari, lazima nitanunua gari, mimi lazima nitakuwa mwajiri, mimi nitakuwa mtu wa kuweza kuwa na makampuni, sitakuwa tu mtu wa kuajiriwa peke yake. Hapana. Kwa hivyo utasema kwamba utakuwa unaanza kunena, na yale ambayo unaanza kunena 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 wakati huo yanaanza kujengeka, yanaanza kujengeka. Unajiumbia environment ama mazingira ambayo ni kunena kule, unajiwekea mazingira ambayo ya mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye, na haya yanatokana na sasa, kulingana vile unavyonena, unavyosema na kinywa chako, ndivyo mambo yale yatakayoanza kutokea. Kwa hivyo unajiwekea mazingira ya kusema mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye. Ndio maana unaona Ibrahimu walikaa wakajua kwamba mambo anaambia mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye, ikabidi wakasimame kwenye mfano ule kusema kwamba tutasimama na ahadi za Bwana. Hata za Bwana zimesema kwamba mimi nitakuwa baba wa mataifa, basi tutasimama pale kwenye ahadi zile. Kwa hivyo na wewe nataka uwe mtu wa kujiwekea mazingira ya kuweza kusema mambo makubwa makubwa juu ya maisha yako ambao yataweza kutokea baadaye. Usingoje kesho ikuje ndio useme kesho hii itakuwa hivi. Hapana, wacha kesho yako wewe uishughulikie leo, kesho yako uizungumzie leo, uitengeneze leo kwenye kunena maneno yako, kwenye uumbaji wa maneno yako leo. Kwa hivyo ukiona sasa ni watoto wako tu, ni watoto tu, yani ni wale tu utawazaa wanyonyeshe, wasomeshe tu, alafu baadaye wakose kazi. Unaona, hiyo hiyo kuna uwezekano uko na wewe unaweza badilisha hali. Ukiachia situation itabaki kuwa vile vile, lakini uwezo uko na wewe, uwezo uko ndani yako wa kuweza kuamrisha kesho yako vile itakavyokuwa. Uwezo huo uko nao sasa. Huyu amesema maisha yangu baadaye itakuwa hivi, maisha yangu lazima itakuwa hivi. Uwezo huo wewe umebeba. Kwa hivyo kile ambacho unakisema na unakiamini, kile unachokisema unakiamini, na unapokiamini lazima kitakuja kutokea. Na hiyo sasa tunasema ndio imani yenyewe. Sasa unakisema, unakiamini, na mwisho kinakuja kunatokea, kinatokelezea. Kwa mfano tukisoma mtu mmoja Marko, kuna kitabu cha Marko, hebu tuone mtu mmoja pale, Marko 9, Marko 9, kisoma katika kitabu cha Marko 9:19 to 25, tutapata mtu mmoja pale ambao tutamzungumzia Marko 9 19 to 25. Marko 9 19 to 25. Natumai nitasoma kwa jina la Yesu. Marko 9 19 to 25. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini akiweza neno lolote atuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidiwe kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, Mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka naye akalia akamtia kifafa sana, akamtoka naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Imefika hapo. Kwa hivyo unaona hapa ni mtu mmoja, huyu ni baba ambaye alikuwa na kijana wake. Yeye huyu ni baba ako na mtoto wake na mtoto wake ako na hali ya kifafa kwa kuwa kifafa, lakini kwenye kupitia kwenye mtoto wake huyu, kulingana vile ukisoma historia kindani sana utaona kwamba alikuwa kuna mahali amepasa mstari wa 24. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidiwe kutokuamini kwangu. Na Yesu akiona kuwa mkutano umekusanyika, ndio akamkemea yule pepo. Unaona, huyu ni baba yake amezunguka na mtoto wake kwenye labda ndani yake hapo anaweza kuona kwamba huyu mtoto anaweza akabadilika kutoka kwenye utoto wake. Yeye alikuwa anaona labda amejaribu kwenye mikutano. Yesu alikuwa anatembea kwenye mikutano. Kwa hiyo mtoto mmoja labda ameona kwamba alikuwa anaenda tu na anaangalia anarudi na mtoto wake, anaona kwamba huyu mtoto kutoka kwenye kuzaliwa kwake akiwa tu hivi, anaweza kupona kweli, anaweza akapona, anaweza kuwa vizuri kweli. Unaona sasa, akajaribu mkutano kadha wa kadha, lakini sasa hapa amejipata kwenye mkutano mmoja, na ndio sasa yule sasa amemkuja akamleta sasa kwenye mkutano ambao Yesu yuko, na kwenye kumleta kwenye mkutano ule ambao Yesu yuko, na ndio sasa ndio yule sasa akakutana na Yesu, ndio Yesu akakuja kuponya yule kijana. Ndio sasa tunataka tuone yule babake mwanzoni alikuwa na ile roho ya kutokuamini, alikuwa na ile roho ya kutokuamini. Ndio maana hapa mstari inaambia kwamba akapaza sauti akasema, akasaidiwa kwenye kutokuamini kwake. Unaona, labda alikuwa anajaribu kupeleka, naona hapana, huyu hataweza kupona. Kwa hiyo sisi tunasema hivi kwa sababu kuna hali ambayo wewe unaona kwamba wewe mwenyewe unaweza ukatoka, lakini uwezo wako wa kuamini, uwezo wako wa kujenga mambo ya imani, utaweza kutoka kwenye hali ngumu, utaweza kutoka kwenye magonjwa, utaweza kutoka kwenye hali ya umaskini, utaweza kutoka kwenye hali ya madhaifu, hali ya kawaida kawaida zitaweza kukuondokea. Kwa sababu gani? Umeweza kujijengea uwezo wa kuanza kumwamini Mungu. Mungu anaweza akanibadilisha. Usifananishe na watu wasiomcha Bwana, maana tunaambia kwamba watu wanaomcha Bwana lazima wawe ni watu wenye imani, wanaompendeza Mungu. Watu wa kumpendeza Mungu ni wale walio na imani. Unaona? Kwa hiyo wewe usifananishe na wale wasiomcha Bwana. Maana wasiomcha Bwana, ukitembea kwenye kumwamini Mungu, ukitembea kwenye kuamini neno la Mungu, basi mambo yatakuja kubadilika katika maisha yako, na utapata kama baba huyu kijana akapaza sauti akasema, nisaidiwe kwenye kutokuamini kwangu. Unaona? Akapata sauti ili kwamba aweze kusaidiwa kwenye kutokuamini kwake. Mwisho tunaona kwamba kijana akaweza kuponywa, na mahali pale tunaona kwamba sasa akajengeka kwa imani sasa, akajua kwamba mahali pale akatokea na kuendelea kumwamini Yesu. Unaona, akaendelea kumwamini Yesu zaidi kwa zaidi. Na yule aliyeendelea kumwamini ndio maisha yake akasonga, na akasonga akaendelea kuwa vizuri, kwa sababu kuna mahali alikuwa amekamatwa na roho ya kutoweza kuamini. Akaona mtoto huyu hataweza kupona, mtoto akikutoka tu mtoto anaweza. Unaona, ni haja hofu. Kwa hiyo shetani kuna namna anaweza kukamata ili ya kwamba usiweze kumwamini Mungu. Anakuja na kupangia ile roho ambayo tunaita roho ya hofu. Akishakuwekea roho ya hofu, anakuwekea mazingira ya hofu, wewe unaona kwamba je, inawezekana? Hata je, ile hitaji ambayo niliweza kuweka agano langu nililoweka kwenye box hili, je, litaweza kutokea? Hiyo ni roho ya hofu, na hiyo hauwezi ukampendeza Mungu. Kama vile tumeona wana wa Israeli kwenye safari yao kwenda Kanaani, waliweza kumshinda Mungu, maana walikuwa wanaona Mungu hawezi akatenda, wakatamani kwamba tu wakaweza kurudi kule walikokuwa. Yaani ni heri mtu akae ile maisha ambayo anayo wakati yale ya kupata tu shilingi 100 per day, hiyo hiyo tu, lakini haoni ya kwamba baadaye anaweza akatengeneza hata 100,000. Unaona? Kwa hivyo kuna mazingira ambayo yanaweza kukumba wewe ambayo unaona tu kama mazingira haya yanasema ukae tu hivyo, lakini wewe nimekwambia jioni una uwezo wa kuweza kutoka kwenye hali zile. Uko na uwezo wa kuondoa roho ya hofu juu ya maisha yako, kwenye imani yako, na utaanza kuamini mambo makubwa, na utaanza kutembea kwenye njia za imani ambazo zitaanza kumtukuza Bwana, na njia ambazo zitaweza kutenda mambo makubwa ya maisha yako. Kwa hivyo Ni lazima ukaweza kuchukua hatua ya imani. Na sasa leo tutaweza tu kufurusha kazi za shetani ambaye anaweza kupanda hofu. Tutamsafiria tu na tusafirie ile roho ya kutoamini ituondokee, ili ya kwamba tukaweze kuamini, na tukajiamini tunaona kwamba mambo makubwa yataweza kutendeka. Kwa mfano mtumishi tukimwangalia kama Marko 5 mstari wa 25, kuna mama mmoja pale ambaye yeye naye aliweza kujiondolea ile roho ya kutokuamini, akaweza kukaa kwenye mshiko wa kumwamini Mungu. Na mwanamke mmoja, Marko 5:25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake, maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Unaona, yeye alijisemea, yalienda tu. Kitu cha kwanza ameweza kusikia habari ya Yesu. Alisikia habari ya Yesu. Wakati alishasikia neno la Mungu, akaona neno la Mungu limemgusa. Kwenye kusikia neno la Mungu, kwenye kulisikia neno la Mungu, akasema hapana, kama nimelisikia hivi, limemgusa kwa lile. Akasema kupitia kusikia neno la Mungu, akasema kwamba nitakachofanya, nikiliguza tu vazi la Yesu, unaona, nikiliguza tu vazi la Yesu, hakika nitapona. Mwenyewe amejijengea mazingira ya kweli. Mwenyewe mtu yote hajamwambia enda uguze tu vazi la Yesu utapona. Mwenyewe amejiundia mazingira ambayo inasema kwamba amesikiliza habari ya Yesu, ile neno ambalo limesikia ikajenga imani moyo wake, na ilijenga moyo wake, akajiwekea mazingira akisema, nikiliguza tu vazi la Yesu, hakika mimi nitaweza kupona. Mwenyewe amejiwekea mazingira yale, na hakika akapenya penya katikati ya watu, akaenda akaliguza ile vile ya nguo ya Yesu. Akakuja kuliguza tu, mara tu ile chemchemi ya damu ikaacha, ikamwacha. Wakati ilimwondokea sasa, akawa mwanamke yule amepona. Sasa mwanamke yule amepona na mwenyewe amejiwekea mazingira. Yesu akasema, aha, ni nani ambaye aliyenigusa? Watu wengi ndio wamepinyana pinyana pale kwenye makutano, lakini hawajamgusa Yesu. Kwa hiyo huyu mwanamke amejiwekea mazingira ya kuamini kwamba je, nikigusa tu vazi la Yesu nitaweza pia kupona. Yesu akajiuliza, aha, ni kwa nani aliyenigusa? Unaona, ni kwa sababu gani Yesu anauliza nani aliyenigusa? Kwa sababu anaona kuna kitu ndani yake kimemtoka. Unaona, kuna hata wamekutanika kwenye frequency moja, wamekutanika katika mawingu moja. Huyu mwanamke ana imani. Na ndio maana unaona katika Yesu kufundisha kwake alikuwa anaambia wewe amini tu utapona. Kila mtu anamwambia mwenye anakuja na matatizo anamwambia kila kitu ya kwanza, wewe amini tu. Amini tu, amini tu. Alikuwa anasisitiza sana imani, imani. Amini tu na ikuwa. Amini tu utapona, amini tu mtoto wako atapokea uponyaji, amini tu. Kwa hiyo wakakutana na Yesu katika frequency moja, na mwanamke yule akaanza kupona, na Yesu akauliza, ni nani aliyenigusa? Yesu ndio maana mwanamke huyo akahofu, lakini mwishowe akakuja kupata, kwa sababu amejengea mazingira ya kuweza kuamini. Na wewe kwenye maisha yako unaweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kusema neno na linakuja kutokea baadaye, na maisha yako mwenyewe unajiumbia kesho yako itakaa namna gani. Kwa hivyo uwezo huo unaweza anza sasa. Kama wewe mtu akusema ukiwa unangojea kesho inakuja na ndio unaenda na kesho vile inasema, lakini kuanzia leo unaweza kubadilisha. Unasema la, wewe kesho utakayoishi ni ile ambayo mwenyewe utajiumbia, ni ile ambayo mwenyewe utakavyosema ndivyo itakavyokuwa. Unaona? Sasa uwezekano uko ndio uko na wewe sasa kuanzia leo. Na ndio sasa ukiendelea utaona, ukiendelea kunena kufanya hivyo, ukiendelea kujitengenezea mazingira ya kusema utakavyokuwa, mambo haya yataanza kukufuata. Kile utakachokisema kitakutokea. Kiseme, kiamini na ujue kwamba kitatokea na kitaweza kuwa, na utaona, utaanza kuona mabadiliko ya maisha yako. Na ndio pale dunia ndio usione mafanikio yanatoka mbali, mambo makubwa yanayokuja inagharimu imani. Kwa hiyo wewe kuvaa tu uwezo wa imani, nguvu za imani, ili ya kwamba mambo waweze kutingiza dunia. Tupate uwezo wa imani na nguvu za imani, utaweza kusonga mbele. Lakini roho ya kutokuamini ikikukamata, roho ya kutokuamini ikikamata mtu, hauwezi ukasonga. Ndio ile shetani ni silaha ambayo anatumia, ni silaha ya hofu.
Anakupandia hofu usiamini, anakuwekea hofu kabisa. Ukisoma pale ukisoma katika kitabu ya Matendo utapata mwanamke mmoja alikuwa mtu mmoja alikuwa anahubiriwa pale, mwanamke yule mmoja akasema, akataka kuweza kumtia roho imani, roho ya kuweza kufanya nini, ya kumtia imani ya kuacha. Unaona, unaweza kwa hivyo shetani kuna uwezo kukutia roho, kuna uwezo kukutia imani ya kuweza kuacha mambo. Kwa hivyo na sisi tunaanza kutembea kwenye hatua za imani, hatua za kuanza kujiundia kesho yetu na hatima yetu na kesho yetu na ukuu wetu utaweza kutokea mahali huko katika mikono zetu. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tu tusimame ili ya kwamba tupambane na hii roho ya kutokuamini na ile na shetani ambaye analeta hofu katikati yetu. Tuondoe roho ya hofu ambayo inatukumba, tuiangamize, na sisi maisha yetu itakaa vizuri na tutaweza kusonga mbele. Hakika tutampendeza Mungu, maana tumeambiwa kwamba pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu kabisa. Wana wa Israeli waliweza wengi, tumeona kwamba waliweza kuangamia kwa sababu walikosa tu kumwamini Mungu. Kwa sababu ndio maana wengi waliweza kuangamia pale jangwani. Wanaangamia jangwani kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokumwamini tu Mungu. Ndio maana unaona Paulo anasisitiza sana, hata Paulo anazungumzia kuhusu imani, imani, imani. Mwakae na imani na imani na imani. Kwa sababu hiyo watu tuwe watu wa kumwamini Mungu. Kwa hivyo nataka kusamulia leo roho ya hofu, leo tufanye vita nayo, na ndio unaona mtu ambaye ako na imani kwenye maombi yake yanakaa tofauti, kwa sababu mtu amesema leo nataka kusamulia roho ya hofu, anaifuatia, naona tu kwamba hii roho ya hofu anaifuatia na anaipiga ile maombi yake na bidii, maana anamaanisha kile anachokifanya. Unaona, anamaanisha. Kwa mfano ukiambia kwamba leo nataka tumsamulie shetani, unamfuatia vile vile, maana umeamini vile yuko vile vile, unampiga kwa sababu unaambia tunampiga, tunampiga. Hakika kwenye imani, kwenye maombi yako yakiwa na imani yanafanya mambo makubwa, kwenye yanafanya maangamizi kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hivyo lazima uamini kile unachokifanya. Ukiamini, ukisikia tunasamulia, wewe anza kuambia amini tu kama kile unachokisamulia. Kama unasema leo tunataka tuangushe ngome, nataka tuangushe ngome za shetani, unakaa kwenye akili, kwenye mawazo yako unajua, unafuatia zile ngome za shetani, unazisambulia, unaziangusha kwa kumaanisha kwa bidii. Hautaomba maombi yako kwa ulegevu ulegevu, unaomba kwa ulegevu ulegevu kwa sababu ndani yako umekosa kuwa na imani, maana kile unachokifanya haukiamini, hata ukijua na ukitambui. Lakini leo nataka utumie moyo wa kuamini unachokifanya kitakuja kutokea na ni cha ukweli, kwa sababu tumeona kwamba wana wa Israeli waliweza kuangamia kwa kutokuamini. Ndio Mungu anataka tuenende kuwa watu wa kuweza kuamini. Kwa hiyo ukiamini naye Mungu ataweza kutembea pamoja naye. Kwa hivyo naomba tu uandae sadaka yako ili ya kwamba tuiombe na tuweze kusambulia shetani tukiwa na nguvu moja. Ndio sadaka yako. Unapoandaa sadaka yako, nataka uishike katika mkono wa kuume ili ya kwamba tuombe Mungu akaweze kukutendea jambo. Hata kama umeshika sadaka yako katika mkono wa kuume, nataka tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya sadaka ya mtu ambaye ameshika katika mkono leo Bwana. Naomba kupitia sadaka hii, kupitia sadaka hii Bwana, ikanene nguvu za imani juu kwa ajili ya kila kwa ajili ya mtu huyu katika jina la Yesu. Na kuomba Bwana ukaweze kumtendea makuu na nguvu zake za imani zikapate kuongezeka, kama yule baba aliyelia kwamba akasema ya kwamba akasaidiwa kwenye imani kupitia sadaka hii, mtu akaweze kuongezeka kwenye imani, akaweze kuamini mambo makubwa, akaweze kuamini hakika yasiyowezekana yanawezekana kupitia sadaka hii. Aone ya kwamba mahala ambapo hapana njia, njia inaweza ikawa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu, na ibariki sadaka hii katika jina la Yesu anapokutolea Bwana kwa maana kupenda, umbariki na muinue pamoja na familia yake katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Kwa hivyo toa tu sadaka yako, ukipewa tu wimbo ukiendelea mbele.
Wasongea mbele zako Bwana wa mabwana, wasongea mbele zako Bwana wa mabwana,
Roho ya kutokuamini, roho ya hofu ambayo shetani anakuja kutupandia ili tusiamini mambo yanawezekana. Pasipo njia, tuko na uwezo wa kuweka njia. Mahali ambapo mazingira ni magumu, tunaweza kufanya mazingira yakawe safi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo uwezo huo tunao na nguvu tunao, na kile unachokisema unakiamini kinakuja kutokea. Hiyo ndio tunaoita imani sasa. Kwa hivyo nataka tuwasambaratishe kila roho ya hofu ambayo imekukumba wewe. Wewe mwenyewe unajua mazingira, hali yako. Kama nani usambulie roho ya hofu ambayo imeweza kukushikilia kwa jina la Yesu. Ishakatarabo shandarabo shakatarabo rikabo shakapandarabo shandarabo. Ondoa kila roho ya hofu ambayo imekutawala kwa jina la Yesu. Ishakatarabo shandarabo shakatarabo. Kila roho ya hofu yote iliyopandiwa ili ya kwamba nisikaamini Mungu, nisikaamini mambo yanawezekana, yasiyowezekana yanawezekana. Ile roho ya hofu iliyopandiwa leo ya roho shakapandarabo, nainua kwa mamlaka ya jina la Yesu, naisambaratisha kwa jina la Yesu, naisambaratisha jioni ya leo, nasambaratisha leo ile roho ya hofu ya masakatarabo rikabo shakapandarabo shandarabo shakatarabo imashandarabo shakatarabo rikabashakapandarabo shandarabo katika jina la Yesu. Roho ya shakapa, roho ya hofu na kusambulia leo, na kusambulia leo imasakatarabo shakapa, na kusambulia leo, na kusambulia leo, na kusambaratisha kwenye maisha yako leo roho ya hofu, roho ya kutokuamini unayenikaba mimi leo, na kusambaratisha leo, na kusambaratisha leo, na kusambaratisha leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu, na kusambaratisha leo, na kusambaratisha, na kung'oa ndani ya maisha yako, na kung'oa ndani ya maisha yako, na kung'oa ndani ya maisha yako, na kung'oa leo kwa jina la Yesu. Roho ya kutokuamini, roho ya kutokuamini, roho unaonifuatia, roho ya kutokuamini, na kuvunja vipande vipande, na kuvunja vipande vipande, hautanifuata mimi katika jina la Yesu, na kusambaratisha jioni ya leo. Hauna uwezo juu yangu, hauna mamlaka juu yangu leo, na kung'oa leo, maana imeandikwa na kila pando asiyepanda watu wa mbinguni litang'olewa. Nami naing'oa roho ya hofu ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu, naing'oa leo, naing'oa leo kwa jina la Yesu. Napanda nguvu za imani kwa juu ya mtu huyo, napanda nguvu ya imani, imani yake iongezeke, imani yake iongezeke kwa jina la Yesu. Ewe roho ya unbelief, na kusambaratisha roho ya kutoamini inayofuatana mtu huyo, naiteketeza, naiharibu, naivunja vunja vipande vipande katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo naisambaratisha leo. Haitanena juu yetu, haitanena juu yetu. Imekuwa kama kizuizi, imekaa kama kizuizi ili tusikaanguke, ili tusikaanguke, lakini leo naisambaratisha, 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 naisambaratisha kwa damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu. Niachie mimi, wewe kutangazia, niachie, niachie, niachie sasa, niachie sasa, wewe roho ya hofu, niachie mimi, niachie, niachie sasa, niachie leo, niachie sasa. Wewe sio sehemu yangu, wewe sio sehemu yangu. Ya roho shakaba, nakukataa leo, wewe roho ya hofu, ninakukataa, nakukataa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mashetani wote wanaokupandia roho ya hofu, na wapiga wote, na wapiga wote kwa jina la Yesu, nateketeza, ninawaangamiza katika jina la Yesu. Natangaza imani ya mtu huyu ikaongezeke kwa jina la Yesu, ainuliwe na Bwana kwa jina la Yesu. Imani yake na kupitia imani yake leo akatende mambo makuu yasiyowezekana yakawezekane, pasipokuwa na njia, njia ikapatikane katika jina la Yesu. Na kushukuru Baba, maana umetenda kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Kwa hivyo nataka tu tuombe, tuombe alafu tutayarisha ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu, hata wale walio katika mitandaoni Bwana, najua kwamba Baba, roho ambayo Mungu ya kubwa ya kutokuamini mambo ambayo yanawezekana. Kuanzia leo naomba ya kwamba wajue kwamba mambo yote yanawezekana katika yeye aaminie, katika jina la Yesu. Nami naomba leo, kuanzia leo wapokee nguvu za imani, nguvu ya kuamini mambo makubwa makubwa katika jina la Yesu. Na vunja kila nguvu za giza, kila falme za giza kwa jina la Yesu, na zisambaratisha kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa maana jina lako sisi juu ya damu na nyama, kwa jina la Yesu. Na tena falme za giza, na vunja falme za giza ambazo zimejiinua ni kwa ajili ya kupandia watu hofu, na isambaratisha katika jina la Yesu, na zivunje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo watu hao wakuwe na imani ya kuweza kuamini mambo makubwa, ya kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu, ili ya kwamba wakaweze Tingiza dunia kwa nguvu za imani katika jina la Yesu. Asante Bwana, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja kwa damu ya Yesu. Asante, tubariki Bwana na ukamuinue katika jina la Yesu. Amen, amen, amen,